Ndani ya wingi.
Nataka niingie ndani.
Humu ndani ya wingi. Wewe ndio uniletee kesi mimi ndio?
Nataka niingie ndani.
Hebu ondoka, wewe ndio kumchoma mtoto kisu na kwaje?
Kwa mimi unitaki. Mimi unitaki.
Eh.
Unitaki kabisa.
Hivi wewe, hii kesi ambayo unataka mchome mtoto watu kisu humu ndani, ungemua ingekuwaje?
Mimi unitaki. Ndio nakuuliza unitaki.
Unipe kesi mimi ndio nikafungwe.
Nimekuzalia watoto wawili mapacha bado uliziki na mimi. Unaamua kuniletea mwanamke ndani. Kwa sababu ya nyumba tuliyojenga, mali zote unataka umiliki na huyo mke wako. Naondoka na kuachia watoto wako. Naenda nyumbani kwetu. Wewe endelea kukaa na mke wako, watoto wangu waishi salama.
Wewe nenda. Huwezi kuniletea mimi kesi.
Sawa. Sawa.
Eh. Sasa mama yenu muone fujo anazileta humu ndani, uzioni? Hamzioni fujo anazileta?
Mama wewe. Mama sitaishi na nani? Baba ndio umeataka wewe.
Hivi nyie watoto kwa nini mnanifanyia vituko humu ndani? Kama weze, kwa nini unanidharau?
Kama nakufanyia hivyo, wewe unasema nini kisa?
Mimi ni sawa na mama yako mzazi.
Ha? Eti wewe kama mamangu mzazi ndio na kimama kama wewe, sasa kunguru atacheka.
Zai, simjui mama alivyo wewe.
Na wewe acha kielele chako. Sasa subiri kuache ukae na mama yako, na ipo siku ndio kufundisha adabu.
Zai, njoo jaribu tena mama jiweze.
Wewe mwache dada yako aendelee hivyo hivyo, ila siku yake hii moja, yaani nitakuja kuwasha moto humu ndani mpaka huyo yani huyo baba yake ajue kama ndio sio msahihi.
Sari, ulikuwa unasema nini?
Nilikuwa namwambia mama anaitwa shuleni lakini alikataa kwenda.
Samia mke wangu. Mbona majukumu ya watoto unashindwa kuyazingatia? Tatizo nini?
Kwa watoto gani mume wangu wenye heshima wanaweza kunipeleka mimi shuleni?
Alafu nyinyi, mimi nilikuwa hapo mlangoni nimejibanza. Mlichokuwa chote mnakiongea nimekisikia. Alafu kitazame hichi kimama. Kuanzia leo sikuiti mama.
Wewe, Zai, mbona unakuwa una adabu? Majibu yale kujibu mamako.
Mimi sina mama kama wewe na usimfananishe na mama yangu.
What? Juma, umemuona mwanawe?
Mke wangu, huyu ni mtoto tunaomba umuone.
Ana mambo ya ajabu sana mwanao.
Subiri nimfuate. Leo anakula makofi.
Yaani mtoto mdogo lakini ana mambo ya ajabu kama mtu mzima. Ah! Yaani mtaniua jamani nyinyi watoto.
Hivi wewe Zai, kwa nini unashindwa kumheshimu mamako? Eh? Wewe una heshima kabisa siku hizi Zai, si ndio?
Baba ndio usiseme kabisa. Umemfukuza mama wangu hapa naye kwa ajili ya wewe mwanamke wako. Hapa nilipo nilikuwa naelekea kituo cha polisi kwenda kuambia kwa baba ameoa mwanamke chini ya miaka 18.
Mimi mwanamke chini ya miaka 18. Nikufungwa wewe utaishi vipi hapa duniani?
Nitaishi vipi? Maana yatima anazaliwa, mamake anakufa, babake anakufa na anaishi na anakuwa.
Isije kuwa mimi Zai kwa umri wangu.
Ah, sawa. Kwa hiyo ina maana kwa sababu yatima anazaliwa, mamake anakufa, babake anakufa, lakini anaishi hapa duniani. Kwa hiyo unaona kabisa umri wako sasa hivi unaweza kuishi bila baba, si ndio? Eh? Unaweza kuishi bila baba?
Hivi baba, umekosa wanawake wa kuoa mpaka unaoa mwanamke ambaye nimeendana naye umri na mimi?
Kwa hiyo sasa hivi Zai unanipangia mwanamke wa kuoa mpaka umri, si ndio? Eh? Unanipangia umri wa mwanamke wa kuoa? Zai. Shika adabu yako. Shika adabu yako Zai.
Ukitaka mimi na wewe tuelewane, mwache wa mwanamke ndio tutaelewana humu ndani, la sivyo kila siku tutagombana.
Mtoto kaota mapembe sasa. Kawa mbogo.
Yaani mtoto mdogo anakuwa na mambo ya ajabu kama mtu mzima.
Samia, Samia, Samia mke wangu. Nikwambie kitu kimoja. Kuwa mvumilivu. Haya ni majaribu. Iko siku atakwisha mke wangu. Sawa mke wangu.
Majaribu? Majaribu gani? Mimi nimechoka. Nataka talaka yangu, nimechoka.
Usifanye hivyo mke wangu. Sasa ukiondoka inakuwaje?
Nimechoka kabisa na hao watoto wako.
Sasa umefikia huko Samia?
Ndiyo. Chagua moja, niondoke mimi wabaki watoto au waondoke watoto nibaki mimi.
Tariki. Umeona tabia Zai. Umeona tabia zenu.
Hapana baba, sio mimi, ni Zai. Ila mimi tabia kama hiyo sina.
Sasa mama yenu akiondoka naye atakayewapikia. Mama yenu mbona anaelea katika mazingira mazuri tu. Kitu gani ambacho mnachokosa kiasi kwamba mpaka mnamchukia mama yenu kiasi hichi?
Kwa tabia kama hiyo mimi sinaga.
Nilikwambia kuwa nitawasha moto katika hii nyumba. Umeona sasa huyu anaanza kudai talaka yake na hapo na bado.
Ila Zai, unachokifanya sio kwamba unamchanganya mama, japo unamchanganya baba.
Kumbe tayari kuna mama yako humu ndani. Kama baba kuchanganyikiwa, mwache achanganyikiwe. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Alafu baada wewe unaolewa na mama yako, unakuwa na mama na mtu kama huyu.
Basi kana roho yako mbaya.
Mimi ndo Zai, ataondoka tu katika hii nyumba, akae hapa. Mamangu atarudi tu hapa.
Niambie Asmani.
Safi vipi?
Safi, mimi nilikuwa naelekea ofisini kwako hapo.
Sawa.
Nilikuwa na maongezi na wewe.
Ndio.
Bahati nzuri tumekutana hapa.
Sawa.
Unaelekea wapi?
Naelekea kwa mshikaji hapo hivi juu. Naenda kumcheki jamaa hapo.
Sawa. Mimi bwana nilikuwa na shida moja.
Sawa.
Shida yangu kubwa ni mke wangu.
Ndio. Sawa.
Na mwanangu, yani Zai sasa hivi amebadilika sana. Yeye na mamake hawaelewani kabisa.
Sawa.
Alafu shida kubwa sijui tatizo nini.
Sasa kwa nini Zai naye hamheshimu mama yake?
Ndugu yangu, yani Zai sielewi sababu nini.
Sasa mimi nitakaa na shemeji nipeleleze kwa nini haelewani na Zai. Itakavyokuwa nitakwambia.
Sawa bana, jitahidi sana kwa sababu unajua kiukweli sasa hivi mpaka akili yangu haiko sawa.
Sawa.
Basi sasa manake mimi nishaonana na wewe na tatizo langu limeshaisha.
Sawa.
Ila kuna jamaa mmoja niliongea naye sura fulani, sasa sijui nini nikamcheki kama tunaona naye hapo nimalizane naye.
Sawa.
Basi fanya hivyo ndugu yangu bana, sikose kuja bana.
Haina shida.
Eh bana.
Basi poa, baadaye.
Haya kaka.
Haya.
Haya ndugu yangu.
Haya.